Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Mwaka 2019 utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava RAYVANNY Vanny Boy kutoka lebo ya muziki ya WCB. Mwaka huu 2019 umemfanya Rayvanny kuachia hit song kibao ambazo zimefanya vizuri. Of course Tetema ndiyo ambayo ipo kileleni mpaka sasa, ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana. Of course ukiangalia ndani na nje ya bara la Afrika, ukiangalia mpaka sasa hivi Tetema tayari imeshafanywa remix mbili, yani kuna remix ambayo imesheheni wasanii kutoka nje ya Afrika ambayo yupo Pitbull, lakini pia yupo Mohombi na Diamond Platnumz ambaye alishiriki mara ya kwanza kwenye original song ya Tetema, lakini kuna ile ambayo imefanyika kiafrika Afrika ambayo mwisho wa siku Pato Ranking akasikika kwenye remix hiyo. Sasa good news kutoka kwa Rayvanny, kwa sasa yupo jikoni kuandaa kolabo na msanii ambaye ameshawahi kuwa chini ya lebo ya muziki ya JAY-Z inafahamika kwa jina la Roc Nation. Of course hii ni habari nzuri sana kwa muziki wa Bongo Flava, ni hatua nyingine tena ya muziki wa Bongo Flava. Hii ni baada ya mtayarishaji wa muziki kutoka Tanzania S2 Keys kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Rayvanny na jamaa huyo anayefahamika kwa jina la Freeway. Of course picha hiyo ambayo imepostiwa na S2 Keys, baada ya kuposti posti hiyo S2 Keys akaambatanisha na ujumbe huu: International All Day Music, akaeka akamtagi Rayvanny, akamtagi jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Frena, lakini pia akamtagi huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Philly Freeway. Frena by the way ni moja kati ya marapa wakubwa sana nchini Netherlands. So collab hii itamkutanisha Rayvanny, Frena na huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Freeway. Hii ni hatua nyingine tena ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni hatua kubwa zaidi kwa msanii wa muziki kutoka WCB Rayvanny ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Pepeta ambayo amefanya na mrembo kutoka nchini India, mzaliwa wa nchini Canada, si mwingine bali ni Nora Fatehi. Mpaka sasa Pepeta imeshaweka rekodi mbalimbali kwenye platform ya YouTube. Imeweka rekodi tu kwanza kuanzia kwenye swala zima la teaser ilipotoka, ilifikisha watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, haijawahi kutokea kwenye muziki wa Afrika. So Rayvanny mwaka huu 2019 ni mkubwa sana kwake na pengine kwa kuna mengi mazuri yanatoka kutoka kwa Rayvanny. You can drop your comment hapa kwa hizi harakati ambazo wasanii wetu wanazifanya sasa hivi ili mradi waweze kukuza muziki wetu wa Bongo Flava. Unaona ni msanii gani ukiachilia mbali Rayvanny ambaye anaonesha na anaweka juhudi zake kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unafika mbali zaidi. Usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.